Fresh Code.
Yeah man, ili uweze kufanikiwa mwanangu, kubali kukosolewa, lakini pia kubali kuweza kusawazishwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko perfect. Ukikubali kuweza kusawazishwa ama kuweza kukosolewa kwa kile ambacho unakifanya mwanangu, one day utakuja kufanya kitu perfect na utashangaza dunia, lakini pia utashangaza wale watu ambao walitamani bwana usipige hatua, wakuone anytime ukiwa unawapigia magoti kuwaomba msaada, si unanielewa? Yo man, bami naitwa Jackson Jambele. Jumanne fulani hivi ya kinyama kabisa tunakutana kupitia Fresh Code, pindi moko la kijanja town bana. Ripoti mtaani kwamba Fresh Code design kama linasumbua kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Bana, hii ni platform moko tu ambapo tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Unataka kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, just on up kupitia Wanaharakati TV. Bana, dude fulani vikubwa linatisha town, linaitwa Fresh Code na mimi naitwa Jackson Jambele. Yo, hapo unapata zile stories za bongo bongo, kitu gani ambacho kina bang up, lakini pia tunavuka boda, kama sio kuvuka maji, tunaelekea kule Unyamwezini. Yo man, kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea Unyamwezini. As I told you previous time, mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money. Ikawa imekaa safi kabisa. Yo man bana, leo story za kibongo tunaanza na story ambayo inamhusu Kaposino Tunda. Yo, tunamfahamu ni mwanadada ambaye amekuwa ni mtu wa mitandao ya kijamii, design kama ana trendi kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu huyu ni aliwahi kuwa katika mahusiano na msanii Whozu. Yo man, tunafahamu hilo hapo. Ni kipindi kifupi hivi kilichopita before hawajaweza kuachana. Tunafahamu Whozu na Tunda penzi lao lilikuwa penzi fulani hivi la mitandao ya kijamii. End of the time wakafanikiwa kupata mtoto wa kike, sijui unanielewa, lakini haikuchukua muda mrefu bwana, kila mtu akaweza kuchukua time yake. Yanazungumzia Whozu akawa anafanya mambo yake peke yake, lakini pia Tunda tunamfahamu naye akawa anafanya mambo yake peke yake. Ya man, up system tunafahamu bwana, kila mtu ameingia katika mahusiano mapya. Tunda yupo kwa msanii wa mziki wa Singeli, tunamzungumzia Meja Kunta, lakini pia tunamfahamu Whozu this time bwana anakula ile keki ya taifa. Yo man, namzungumzia Wema Isaac Sepetu. Sasa kupitia kapo hizi hapa kumekuwa kama kuna madongo fulani, kama sio kulingishiana hivi, kama sio kutambiana kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu ukienda kwa Tunda huku unakuta Tunda na mwenzake Meja Kunta, Tunda akichukua ile mashine ya kunyolea akimnyoa mpenzi wake, si unanielewa. Lakini ukirudi kwa upande wa kina Whozu ukichungulia kidogo, kuna mkuta Whozu mara na kisi na Wema Isaac Sepetu, mara wanalishana vitu fulani hivyo wakiwa katika swimming pool huko Zanzibar. Yo, mara kwenye happy birthday baby baby zimekuwa nyingi sana. Yo man, imekuwa kama kulingishana fulani hivi kati ya hizi kapo mbili. Tunafahamu Whozu na Tunda walikuwa katika mahusiano, yo wanalingishiana ama ni kitu gani? Yo man, sasa tunafahamu mtangazaji katika kipindi cha Mashamshamu Wasafi FM Juma Lokole amekuwa ni mtu ambaye tunamfahamu ni timu Wema Sepetu. So amekuwa ni mtu ambaye akiyakosoa mahusiano kati ya Meja Kunta na Tunda, huku akidai kwamba Tunda bwana anatumia almost muda mrefu kufanya vitu na Meja Kunta ili tu aweze kumuumiza roho Whozu. Ya amen. Sasa Tunda kutokana na doubt kama zile pale bwana hakuweza kukaa kimya. Design kama amekuja na ujumbe ambao unasomoka hivi kupitia mtandao wake wa Instagram. Yo Tunda bwana hapa ameanza na kumtagi Juma Lokole ambaye anatumia Instagram Juma Lokole 02, alafu akamwandikia ujumbe ambao unasomeka hivi: sikiliza wewe kwa makini sana kwa faida yako na wanaokulipa kuforce hii iwe bifu. Kiufupi hii haiwezi kuwa bifu kwa upande wangu, siwezi kufanya bifu wakati mtu nilimwacha almost 1 years. Kiufupi nyie unganeni, lipaneni, andamaneni, fanyeni mnavyoweza kufanya, lakini mimi sirudi na sitaki, nina maisha yangu mengine na nina bwana wangu mwingine na wala mwezi kuniboa kwa vyovyote vile. Yo, akaandika kwa maandishi ambayo Ameandika kwa herufi kubwa, inasomeka hivi sasa: mashindano hakuna na haiwezekani kwa upande wangu, msinifosi. Yo man, design kama Tunda ameweza kumshushia ujumbe mrefu kabisa Juma Lokole ambaye amekuwa akiashadadia mahusiano kati ya Whozu na Wema Sepetu, na huku bwana akitusanua kwamba ebana Mnyamwenga anamzungumzia Whozu, ebana kumbe aliachwa almost 1 years. Yeah, ebana mwaka hivi umetoboka, aliachwa na Tunda. Lakini pia akaweza kutusanua kwamba kuna viashiria vinaonekana kama Juma Lokole analipwa, anapewa mitonyo ili tu aweze kumkosoa yeye na mpenzi wake Meja Kunta. Yo mene bana, hiyo ni moja kati ya story ambayo ina trendi sana kupitia mitandao ya kijamii ikimhusisha Tunda, Whozu, Wema Sepetu, lakini pia tunamzungumzia Meja Kunta, bila kumsahau Juma Lokole bana, amewekwa mtu kati na Tunda, alafu na kuwasanua kwamba yeye hataki mashindano. Kama Juma Lokole ameweza kulipwa ili tu aweze kuposti vitu ambavyo anaposti, yeye bwana akampa ruhusa, unganeni, andamaneni, fanyeni kila mnachoweza, amwezi kumng'oa sehemu ambayo Tunda anapatikana. Hiyo story ya kwanza kupitia Fresh Call You Back Again, na ile story ya pili kibongo, kitu gani ambacho kina break up kupitia mitandao ya kijamii. Yo baki na sisi kupitia Wanaharakati TV.
Unang'ang'ana, wanatamani tukorofishana na wivu wivu, mimi chibaba we chimama, alua mwenzake tena.
Again kupitia zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa, na hii story ya pili kibongo, kitu gani ambacho kina bang up, kitu gani ambacho kinasumbua kupitia mitandao ya kijamii. Amini hapa nazungumzia Instagram, YouTube, WhatsApp, Facebook na sehemu mbalimbali ambazo zinapatikana issue kama hizo hapo bwana. E bana, story ya pili bwana ni story fulani hivi ambayo imekaa tofauti tofauti. E bana, hapa nakwenda kupita na orodha ya wanamuziki 10 waliotazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube ndani ya mwezi Septemba mwaka 2022. Tunazungumzia mwezi Septemba kwa sababu ni mwezi ambao umepita, this time tupo Oktoba. Sasa hapa nakupa ile listi ya wasanii ambao wametazamwa zaidi kupitia mtandao wa YouTube, ambapo wasanii bwana wanatumia mtandao huu kama platform ya kujiingizia pesa, lakini pia kutangaza zile kazi ambazo wameweza kuzifanya. Sasa huku bwana wasanii wanashindana kwa numbers, nazungumzia zile viewers, watazamaji ambao wameweza kutazama, yeah man, lakini pia subscribe, yeah man, lakini pia zile like, yeah man, yo man. So watu wanatazama vitu vingi sana kupitia mtandao wa YouTube. Bana, sasa kupitia mtandao wa YouTube bwana, nafasi ya kwanza mnyama kabisa namzungumzia Diamond Platnumz Simba Chibudi Chibude. Bana, jamaa amekuwa ni mtu ambaye mtandao wa YouTube design kama ana ndugu nao, kwa sababu kila rekodi zote ambazo utazitazama kupitia mtandao wa YouTube lazima utamkuta Diamond akishika namba moko, kwa sababu amekuwa ni mshikaji ambaye anaeleweka sana kupitia mtandao wa YouTube. Sasa kwa mwezi Septemba bwana, Diamond Platnumz ameweza kupata watazamaji milioni 23.2. Ya men, milioni 23 kwa mwezi wa tisa pekee, jamaa ameweza kupata watazamaji milioni 23. Ukihesabu mwezi wa tisa jamaa kaachia kazi ngapi? Ya men, utakuta kazi chache, lakini watazamaji ni wengi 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 ambao wameweza kutazama kabisa kupitia channel yake ya YouTube. Lakini pia nafasi ya pili bwana imekamatwa na mzee ya bwana, mzungumzia Konde Boy Jeshi ya meni. Bwana, huyu jamaa bwana ameweza kupata watazamaji milioni 15.5 kupitia mtandao wa YouTube kwa zile kazi zake ambazo ameweza kuzidropping Septemba, watu ambao wameweza kutazama ni milioni 15. Ya man, tukifika nafasi ya tatu pale tunasema chui. Ya man, tunamzungumzia Rayvanny Vanny Boy. Jamaa ameweza kupata watazamaji milioni 13.2. Yome, lakini pia nafasi ya nne ni Official Zuchu Ozewe kutokea WCB Wasafi, mwanadada ambaye yeye amesema kwamba this time wawekwe katika battle na wanaume sio wanawake, kwa sababu akiwekwa katika upande wa wanawake design kama anaona kama anawaonea. Hiyo Zuchu ameweza kupata watazamaji milioni 9,700,000. Nafasi ya tano, mshikaji ambaye this time mashabiki wanasema kwamba mgangake bwana anafanya fresh kabisa, anaitwa Real Jay Melody, ambapo ameweza kupata watazamaji milioni 8.2. Lakini nafasi ya sita ni Mbosso Khan Ozewe kutokea WCB Wasafi na amepata milioni 6.9.
9. Nafasi ya saba, yo ngoja tumalize hapa. Jamaa anaitwa Mario kapata watazamaji milioni 6.8. Yeah man, hizo hapo ni story ambazo zinafanya vizuri kabisa kibongo. Yeah man, we back again na ile international mambele, kitu gani ambacho kina bang up. Yo, we back again. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, kama imekaa safi kabisa. Yeah man, we back again na zile stories za mambele, kitu gani ambacho kina bang up mbele international kule kwa wenzetu ambapo mambo ni mengi alafu muda ni mchache anafanyika bwana. E bana, stories za mbele ambayo niko nayo for this time inamhusu nyota wa muziki nchini Nigeria, namzungumzia Davido. Yeah man, nyota muziki nchini Nigeria na mwanamuziki mwenye wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa Instagram, Davido ameripotiwa kwenda kanisani for the first time, na maanisha kwa mara ya kwanza siku ya Jumapili mara baada ya miaka 3 kupita bila kufanya hivyo. Davido ameweka wazi hilo kupitia Insta story yake huku akiripotiwa kuambatana na mpenzi wake Chioma pamoja na binti yao wa kike. Ya man bana, for the first time ndani ya miaka 3 kupita, Mnyamwenga akaamua kumkumbuka Mungu. Sijui ameona vipi, sijui mambo hayaendi kwa upande wa Davido, akaona da, njia sahihi mwanangu akuweza kuifuata bwana ni kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu anahisi kwamba kuna mistake fulani hivi ambayo ameweza kuifanya ndani ya miaka 3. I don't know, hatujui ni kitu gani ambacho kimemfanya Davido for the first time bwana siku ya Jumapili akakumbuka kuelekea chachi bwana kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu tatu nyuma hakuweza kufanya kitu kama hicho hapo. Hiyo ameweza kutangulizana na familia yake, namzungumzia mpenzi wake Chioma, lakini pia mtoto wake wa kike. Amen. E bana, Davido ametusanua kupitia Insta story kwamba amedondoka chachi bwana kuweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu, lakini pia kukumbuka, lakini pia kutubu yale madhambi yake ndani ya miaka 3 yote. Ya amen, a big step, kitu kikubwa sana. Salute. Yo, that's it for the international. Tuna sign hapo, lakini pia tomorrow gelele kupitia Fresh Code, kwa sababu maunyama ni mengi kabisa. Tukiwa tunakwenda kuikata Fresh Code kwa siku ya leo, tunayo story mieyusho. E bana, kupitia story mieyusho bwana, hapa tunakutana na kitu cha utofauti kabisa. E bana, hivi ushe kumshobokea msanii yoyote way back ama up this time bado hujawa star, kuna mtu ambaye ushamshobokea? E bana, huu ujumbe ambao tunaweka kupitia mitandao ya kijamii unaishi kwa miaka mingi. Nikusanue tu kwamba mshikaji Wizkid aliweza kumdisi Soulja Boy, mshikaji kutokea kule nchini Marekani kwa miaka mingi iliyopita. Kipindi hiyo Wizkid anajitafuta kupitia mziki, lakini finally Soulja Boy akaja kutazama ule ujumbe na kutazama, ah, kumbe huyu mwanangu alishaye kunidisi back in the days, aliweza kuniita waki kupitia comment hiyo, akamjibu bwana, kwa sababu akaona ndio wakati sahihi wa kumjibu Wizkid kwa sababu this time anatambulika. Ya amen bana, usikate tamaa, andika ujumbe, unaweza ukaniandikia Mnyamwezi Bizman ujumbe this time, alafu mimi nikaja kuona miaka hiyo nikishakuja kuwa star nitakujibu tu mwanangu, andika tu ujumbe then nitakuja kukujibu kile ambacho umeweza kuniandikia. Yeah man, that's it for today. Hii hapa inaitwa Fresh Code, unyama mwingi kabisa kupitia Wanaharakati TV. Hiki ndo kipindi ambacho kinakwenda kubang up, kusumbua kupitia mitandao ya kijamii. Nyuma ya kamera Josephina Tito ndo anasimamia mchongo mzima na kuhakikisha tunawaka, kwa sababu setup fulani hivi unyama kabisa. Yo, Fresh Code ya kinyama kabisa inaonekana hapa. Yo, we signing out kupitia Wanaharakati TV.